Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi lam yattakhidh sahibatan wala walada. Thumma as-salatu wassalam ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'ahum bi ihsanin min yawmina hadha ila yaumiddin wa ba'd. Man tujalis. Leo nasaha yetu itakuwa ikizungumzia man tujalis, ni nani unayekaa naye, ni nani rafiki yako. Sote tunajua ya kwamba hakuna binadamu yoyote yoyote isipokuwa huwa lazima aishi na marafiki. Ndivyo ama sivyo? Ndivyo, hauwezi. Ndio wale waliokuwa ni marafiki wa Mtume walikuwa wakiitwa nani? Wakitwaje? Masahaba, si ndio? Wa Nabii Musa wakiitwa Hawariina. Kwa hivyo ikiwa bwanadamu ni lazima awe na marafiki, awe na watu wa karibu na yeye, basi man tujalis, ni nani huyo ambaye unayefaa kufanya rafiki yako, ama ni nani yule ambaye anastahiki awe ni rafiki yako katika maisha yako? Allah tabaraka wa taala anamtaka mtume na kumwamrisha akimwambia, wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashiyyi yuriduna wajhahu. Isubirishe nafsi yako Muhammad kuwa pamoja na wale yad'una rabbahum bilghadati wal ashi, wanaomuomba Allah asubuhi na jioni. Ina maana kaa na watu wema. Kisha akamwambia wala ta'du aynaka anhum turidu zinata alhayati dunya. Kisha Allah akamkataza Mtume Muhammad akamwambia wala tuti, wala usimtii, wala usikae naye. Nani? Man aghfalna qalbahu an dhikrina wattabaa hawahu wa kana amruhu furuta. Yeyote atakayetoka katika dira na katika njia ya Allah, huyo usikae na yeye. Na yeyote atakayekuwa yuko katika njia sawa sawa, huyo shikana na yeye. Tumeelewana, si ndio? Kwa hivyo ni lazima, ikiwa mtume mwenyewe ameamrishwa na Allah achague ni nani ambaye atakayekuwa ni rafiki yake au atakayekuwa ni marafiki zake, mimi na wewe pia vile vile Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametutaka tuwe ni wenye kushikamana na rafiki wema. Kwa sababu gani? Kwa sababu rafiki huwa ana athari. Hata nyinyi wanafunzi leo utakaposhikana na mwanafunzi asiyependa kusoma, mwanafunzi mwenye tabia ya mkono kuibaiba na kuchukua vitu kwamba si haki yake, na ukishikana na yeye, ina maana na wewe pia utafanya nini? Utaiga tabia zake. Kwa hivyo rafiki huwa anakuvutia kiwa ni kwa mema ama ni kwa maovu. Ndiyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema nini? Almar'u ala dini khalilihi, siku zote mtu huwa na msimamo na mifumo ya maisha yake ala dini khalilihi, kama vile ambavyo kwamba anavyoishi rafiki yake. Vile rafiki yako atakavyokuwa na ndivyo wewe utakavyokuwa.
Almar'u ala dini khalili, kila mtu hushikamana dini au mtu huwa yuko katika ile dini ambayo kwamba rafiki yake yuko, au mwenendo ule ambao kwamba rafiki yake yuko. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia, falyanzur, basi aangalie, ahadukum, mmoja wenu, man yukhalil, ni nani anayefanya naye urafiki. Rafiki imma atakupeleka pahala pazuri, au rafiki huyo huyo ndiye atakayekupeleka mahala pabaya. Angalia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipoamrishwa kugura, mtu wa kwanza aliyeenda kumpatia habari ya kugura ni nani? Alikuwa Sayyiduna Abu Bakar radhiallahu anhu wa ardhah. Kwa sababu gani? Kwa sababu alimuona kwamba huyu ni rafiki wa kweli, akajua kwamba hii habari nikimweleza hata mweleza mwingine, na hii habari itakapofika kwake anajua hakuna mwingine atakayejua. Kisha pia vile vile nikitoka na yeye kugura na yeye nitagura nikiwa niko salama, kwa sababu ni rafiki wa kweli. Kwa hivyo rafiki ana athari katika kuishi na yeye, kama vile Abdullah bin Mas'ud akisema, sikiliza maneno hayo, i'tabiru nnasa biakhdhanihim, wazingatieni watu kupitia wale marafiki zao. Wazingatieni, yani ukitaka kumwona huyu ni mtu mzuri ama ni mtu mbaya, angalia ni nani anayeshikana naye. Kwa sababu gani? Fa innal mar'a, siku zote binadamu, la yusahibu illa man yu'jibuhu, hawezi kushikana na mtu isipokuwa baada ya kuvutiwa na tabia zake, si ndio? Leo ikiwa wewe ni mwizi, ikiwa wewe ni mtu mgonganishaji, ikiwa wewe ni mtu mwenye kupenda kufarakanisha watu, ikiwa wewe ni mtu ambaye kwamba unaupenda mambo ya umbea umbea na habari za kila wakala, wallahi huwezi kushikamana na mtu au kuelewana na mtu ambaye hamwendani kitabia. Inawezekana kweli hiyo? Ndio Mtume anasema al arwahu junudun mujannada, hizi roho ni kama wanajeshi. Kila jeshi yote ni majeshi, si ndio? Lakini kila jeshi ana pati yake, eh? Kuna wale hawa ni jeshi la majini. Haiwezekani mtu ambaye kwamba amesomea mambo ya maji na mtu ambaye kwamba amesomea nchi kavu wawe ni watu watendana sawa sawa. Itawezekana? Kwa sababu fikra zao, maono yao, mambo yao ni tofauti kabisa. Kwa hivyo Abdullah bin Mas'ud anasema wewe ukiona mtu ameshikana na mwizi, basi jua hata yeye pia ni nani? Yeye pia ni mwizi. Hawezi. Kwa nini muelewane na mtu ambaye kwamba si type yako? Kwa nini? Ni kuonesha kwamba pia wewe tabia zako ni kama yeye. Kwa hivyo Abdullah bin Mas'ud anasema angalia ni nani unayeshikana na yeye. Sufyan rahimahullah anasema laisa shay'un ablagha fi fasadi rajulin au salahihi min sahibihi, hakuna kitu ambacho kwamba kinachoathiri zaidi kwa binadamu katika kutengea au kuharibika kama rafiki. Naam, 100%. Baada ya kuwa mazingira, environment ile ni kitu ambacho kwamba kinachomuathiri mtu kwa kuona, kwa kusikia, basi vile vile pia naye rafiki ni mtu ambaye kwamba ima ikiwa ni mwema atakuongoza, na vile vile akiwa ni mbaya atafanya nini? Kwa hivyo man tujalis ni nani unayefanya urafiki na yeye? Man tujalis ni nani ambaye kwamba masaa yako mingi unaikaa na yeye? Ni mlevi, sawa, ni muhuni, au ni mtu khamsu salawat, au ni wali, ama ni nani? Angalia uone faida ya man tujalis, ni nani unayekaa naye na faida yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema siku ya Kiyama, baada ya wanadamu washaingia peponi, kuna watu watakaomwambia Allah, ya Rabbi, bado sijaona raha katika hii pepo. Kwa nini? Anasema kwamba kuna rafiki yangu niliyokuwa naye duniani, lakini kwa bahati mbaya amali zake mzuri zilikuwa ni kidogo, akaenda motoni. Kwa hivyo siwezi kusikia raha na furaha ikiwa mimi nitakuwa niko ndani ya janna na rafiki yangu yuko wapi? Yuko motoni. Kwa hivyo ya Rabbi, nakuomba umtoe rafiki yangu tushirikiane katika neema kama hizi. Hebu niambie sasa, Ikiwa wewe na rafiki yako nyote mumetiwa ndani ya moto, nani atakayemsaidia mwenzake? Waliyadhu billahi, nyote watakula mugoka, nyote ni watu wafitinishaji, nyote ni watu matari kuswala, nyote ni watu ambao kwamba ni aquna liwalidei, ni watu ambao kwamba mnauteta na wazazi wao, ni watu ambao kwamba hamwangalii familia zenu. Itakuwaje hali yako wewe na huyo rafiki yako? Nyote mtabakia ndani ya wapi? Ndani ya moto wa jahannam. Kwa hivyo fandhur man tujalis, angalia ni nani unayehusubiana na yeye. Ukitaka kupanda na kusonga hata kazini kwako, angalia nani unakaa na yeye. Hata katika masomo yako pia angalia ni nani unakaa naye. Hata pale klasini pia angalia ni nani unakaa naye. Kwa sababu gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hivi katika, yani mtu ule unakaa naye vile anavyokuathiri. Sikiliza, Mtume anasema innama mathalul jalisi salihi wa jalisi sui kahamilil miski wa nafikhil kiri, mfano wa yule ambaye anayekaa na mtu mwema na mfano wa yule mtu ambaye anayekaa na mtu mwovu ni kama vile mfano wa mtu ambaye anayekaa na muuza marashi, perfume. Hebu niambie, imagine wewe ukikaa na mtu ambaye kwamba anayeuza perfume, na wewe utanukia nini? Perfume. Haya, ukikaa na mtu ambaye kwamba naye anayeuza tomato, tena zile ambazo kwamba zilianza kuoza, na wewe utanuka nini? Tomato zilianza kuoza, si ndio? Kwa hivyo yule utakayekaa na yeye ndio ile athari utakayoipata kupitia yule mtu. Sijui mnanielewa? Kwa hivyo usijidanganye kwamba kila mmoja na lake, lakum dinukum, urongo. Wewe unatembea na mtu ambaye kwamba hamkubali Allah, mtu ambaye kwamba hawezi kusema kul huwallahu ahad Allahu samad, ni mtu ambaye kwamba anasema kwamba kuna Mungu Baba, Mungu Mama, Mungu, kisha unasema lakum dinu kila mmoja, urongo, haiwezekani. Sawa, mtu ambaye kwamba ni tariku swala, mtu wa swali ambaye kwamba ni mal'un, mtu aliyolaaniwa na Allah, mtu ambaye kwamba amelaaniwa na nguo zake alizozivaa, ardhi anayokanyaga inamlaani, kisha anasema yeye kila mmoja na lake, mimi siwezi kufanya hilo. Hapana, hata lazima kuna athari ambayo kwamba utaipata kutokea kupita kwake. Sikiliza, Mtume anasema ikiwa utakaa na huyo muuzaji miski, Mtume anasema fahamilul miski imma an yuhdhiyaka wa imma an tabtaa minhu, imma atakupaka nawe mafuta, si ndio? Hebu sikiliza ndugu yangu bwana, sikiliza rafiki yangu, mashallah, mazuri sana. Ama akupatie. Wa imma an tabtaa minhu, ama ufanye nini? Ununue. Sawa, imma uige tabia zake moja kwa moja, ama na wewe upate athari mzuri kwa sababu ya tabia zake. Wa imma an tajida minhu rihan tayyiba, ama hata asikupake wala asikupe wala asikuuzie, lakini kwa sababu amebeba kitu kizuri chenye harufu mzuri, ile harufu nayo ikitoka inafanya nini? Wewe unaipata. Tumeelewana? Mfano wenye kukaa mtu mwema. Asema wanafikhul kiri, yule chuma vyuma yule, sawa, kule kunatoaje pale jua kali, wale wanatengeneza zile nuka, nasikia ile chuma vile inavonuka harufu yake, si ndio? Tena sasa ikiwa na kutu, imma an yuhdika thiyabaka, imma takuchoma chomelea ile, si ndio? Taruka ruka kidunga gia itakata nguo yako kwa kuchoma. Wa imma an tajida minhum rihan muntinatan, ama ikiwa hutochomeka lakini sababu umekaa karibu na yeye, ile harufu mbaya mbaya za chuma zikitoka zitafanya nini? Zitakuingia. Kila mmoja anakuuliza, mbona unanuka harufu mbaya hivi? Kama vile mwenye kuchoma nyama pale nje, ukikaa na wewe ile harufu ya nyama itafanya nini? Itakuingia. Basi na mtu mbaya utakapokaa na yeye ndio hivyo hivyo, kama hautoiga tabia zake, lakini na wewe pia kuna mambo fulani athari ambayo kwamba itakayopatikana kwako wewe si mzuri. Jambo la mwisho kabisa nikimalizia, ikiwa wewe una husubiana na mtu ambaye kwamba ni mwizi, labda ni mtu ambaye kwamba ni matata, atakapofanya jambo lolote huko atakapofanya na amekosekana, hakopatikana, mtu wa kwanza atakayekuja kutafuta ni nani? Hebu niambieni, mtu wa kwanza atakayekuja kutafuta ni nani? Nani? Rafiki yake. Huyu bwana masaa 24 huko unakuta wako pamoja, watakushika na watakwambia ni lazima utuambie huyu mtu yuko wapi. Ndivyo ama sivyo? Wallahi mimi sijui habari zake. Hata hapana, hapana, hatuwezi kukubaliana. Tumeelewana, si ndio? Kwa hivyo tuchungeni, man tujalis, ni nani unakaa na yeye, ni nani unaishirikiana na yeye, ni nani unaitangamana na yeye mara kwa mara. Huyu ima atakupeleka peponi ama atakupeleka wapi?
Motoni. Kwa hivyo tunataka watu watakaotupeleka wapi? Peponi, wala tutaki watu watakaotupeleka wapi? Motoni. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa sa'adallahu awqatakum wa ila liqa. Shukran, jazakumullahu khair.